Waislamu, Uislamu ni dini ya kweli kweli. Uislamu ni mfumo kamili. Kuna swali tunataka nilieleze katika mafungu matatu. Mungu simwajua nyinyi, kaeleza waziwazi katika Hijjatul Wadaa iliposhuka ile aya kwamba leo nimeikamilisha kwenu ninyi dini yenu na nimeitimiza juu yenu nyinyi neema yangu na nimeuridhia Uislamu kwenu nyinyi kuwa ni dini. Maneno matatu. Kwanza, Mwenyezi Mungu anatufahamisha kwamba dini hii imekamilika, na kitu kikamilika maana yake hakina kasoro tena kitu hicho. Ni watu lazima wakirejee kitu hicho katika mambo yao yenye maslaha ya dunia au ya akhera. Mwenyezi Mungu akatuthibitishia kwamba leo nimekamilisha kwenu nyinyi dini yenu. Sasa kama dini hii imekamilika na Waislamu sote tukubali kama dini hii imekamilika, maana yake kila linalohitajiwa katika huu ulimwengu kwa maslaha ya ulimwengu yamo ndani ya dini hii, na kila linalohitajiwa kwa ajili ya akhera yamo ndani ya dini hii. Ndio maana ukamilifu. Hauwezekani ukamilifu kisha ukaja upungufu, kisha kitu kisha kimekamilika, kimekamilika katika hali zake zote. Kisha Mungu akasema nimekupeni neema iliyotimia, kwa sababu kuna neema nyingine hazikutimia, na neema hiyo ni huo huo Uislamu. Tumepewa neema iliyotimia. Unaweza kupewa neema ya chakula, lakini kama umepewa neema ya chakula cha maharage tu, wali mchele safari hukupata, ni upungufu, ni upungufu. Utakula maharage tu siku zote shekhe. Kwa ni neema yale maharage, lakini huna mchele. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ametukamilishia dini hii na ametupa neema ya Uislamu ambayo neema iliyotimia. La mwisho lililo bora, anasema nimeridhia Uislamu kwenu nyinyi kuwa ni dini. Swali linakuja, tunaharibikiwa wapi Waislamu? Sisi tunaharibikiwa mahala gani? Dini imekamilika, neema imetimia, radhi za Mungu tunazo sisi kwa kupewa dini hii ya Uislamu, twaharibikiwa sehemu gani? Hadha huwa suali. Wapi tumeharibikiwa? Kuna makosa gani ambayo tunayo sisi yanayosababisha hatupatani, lakini leo tumeikamilisha dini yenu? Kuna kitu gani leo twagombana? Mungu asema nimeikamilisha dini yenu. Kuna neno gani maulama hawapendani? Kazi yao kusema nasemana tu kutwa nzima. Leo nimeikamilisha dini yenu, Mungu asema. Imekuwaje Waislamu kazi yao ni mafungu mafungu tu, vikosi vikosi tu kila sehemu, hawakai wakazungumza mambo yenye manufaa kwa ajili ya maslaha ya ulimwengu wao, maslaha ya dini yao, maslaha ya akhira yao, huku wamethibitishiwa na Mungu, leo nimeikamilisha kwenu ninyi dini yenu na nimeitimiza neema hii iliyokupeni kuwa ni neema iliyotimia. Tumeharibikiwa mahala gani? Waislamu ndio mafukara kweli kweli. Ufukara unakujaje? Uislamu una wasiwasi, kwa sababu ufukara ukizidi matatizo yanakuwa mengi. Kada alfaqru an yakuna kufra. Lakini mimi bwana sina neno. Mwenyezi Mungu hawezi kuwaacha watu hivi hivi, amewataka wahangaike. Na Qur'ani hiyo ndio imeshasema. Yeye Mwenyezi Mungu ndio ambaye ameifanya hii ardhi hii dhalula, kisha akasema famshu wakulu wa ilayhi nushur. Ile ilayhi nushur imekuja mwisho kwa sababu ile neema utakayoipata ya riziki, uchumi mzuri na nini, umkumbuke Mungu kwamba kuna na Mungu pia, kuna na maisha mengine baada ya hapa. Tumeharibikiwa mahala gani? Lakini ukifanya mahesabu utakuta matajiri wakubwa, watu wenye nafasi, hata huko Ulaya utakuta wengi ni Waislamu.
Na hapa nchini tumeelezwa na wataalamu kwamba matajiri wakubwa, watu wenye nafasi nyingi za kiuwezo, za kiuchumi ni Waislamu, na Waislamu waliopo vile vile wako wengi wenye nguvu, wako wengi wenye maarifa, wako wengi waliosoma kuweza kuleta uchumi mzuri katika Uislamu. Haya, huu ufukara tuna haja nao sisi? Kwani ufukara? Mbona tunaupalilia ufukara? Hakuna umuhimu wa kuwa na misikiti ya ovyo ovyo, wala hatujaambiwa. Hakuna umuhimu wa kuvaa pia ovyo ovyo, wala hatujaambiwa. Wala ule walii sio kuwa na koti baya, kwa mtu kapasukiwa pasukiwa ni koti, kapasukiwa ni kanzu, walii yule hawezekani, yule walii. Ukimwona mwenyewe mutawadhi, kimya, nguo yake yote imechanika chanika hivi, walii wa Mungu yule. Jamani, anna tufakun, lazima tuangalie tumeharibikiwa mahala gani. Mbona tunakubali vitu ambavyo Uislamu umevikataa? Mungu ametushakamilishia dini yetu, kwa maana ya kwamba ameshatueleza kila kinachohitajika. Mungu ametuambia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mufasiri mkubwa wa Qur'an ametueleza. Sasa tunaharibikiwa mahala gani? Dini imekamilika, neema kubwa tumepewa iliyotimia tena neema hiyo, lakini ni kwamba hatuna juhudi, hatuna juhudi ya aina yote. Ule Tajuddin Tawzari anasema maneno yake, fahijil a'mala idha rakadat fa idha ma hijta idha ntahiji. Maneno hayo, ukiwa mkaa slack slack hivi hamjielewi, fanyeni juhudi, fanyeni juhudi ya kufanya kazi ili muweze kuongokewa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna yote katika mashekhe mliopo hapa atakayesema kwamba mitume iliyopita mursalin na anbiya yote wengine walikuwa wamejipunzikia tu, wote walikuwa na kazi zao, walikuwa na kazi zao. Wengine walikuwa mafundi kapenta, wengine washonaji wa nguo, mtume huyo, wengine wafanya biashara, wengine mifugo. Mtume wa Mungu huyo, mtume wa Mungu huyo. Yaani hautoshi ule msikiti kuwa unaweza ukakimu maisha yako, hautoshi ule msikiti, hautoshi. Lazima kuwa kuna nyenzo nyingine tofauti, na hizo nyenzo ndio Uislamu wenyewe. Lakini nafikia mtu hata akipata redundancy kaachishwa kazi, anarudi msikitini, anakaa pale, hatafuti njia nyingine, alafu ndio anakwenda msikitini kuswali, anakaa pale. Kimweleza baada ya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, vurugu katika msikiti. Vipi? Administration bana, hapa hakuna administration, hakuna management hapa, hakuna management. Umeshindwa management kwenye ile kazi hiyo ulikuwa ukifanya kule, watuletee management msikitini. Waislamu, sasa tuamkeni, alintibaha min fadlikum. Sasa sio wakati wa kukaa kaa hivi, turudini sasa nyuma, tufikiri, tutoke tulikotoka. Inawezekana kuna fikra ambazo zimetutawala ambazo zimetuharibu haribu. Kwa hiyo iwe ni ile nitachokisema siku zote, iwe ni nihaya tu istimari alfikri, tuende katika bidaya tu istiqlali alfikri, tuondoke katika ukoloni ule wa fikra, tuondoke, ndio ukomo wake sasa, ndio mwisho. Sasa tuhame tuje katika mwanzo sasa wa uhuru wa kufikiri, ili tuweze kuweka Uislamu wetu katika hali iliyokuwa nzuri sana. Mashekhe wawe hali nzuri, wapendeze, wawe na magari, sio kutembea tembea miguu ovyo, mara kachomwa na banzi, kachomwa na chupa. Kimuuliza vipi bwana, nimechomwa na chupa pale, asikuwa kule kutembea mguu. Kimuuliza wali hauko hivyo shekhe. Yaani zuhudi, wewe umesoma zuhudi waijua? Eh? Ukimweleza tu vitu vingi tu, azuhudu ahsanu mansibin ba'da tuqa wa bihi yunalu maqamu arbabil ula, ndio zuhudi sana. Lakini Mwenyezi Mungu amezungumza katika surati Yusuf, wakanu fihi minazahidin, ni baada ya kumpata yule mtoto wakawa hawana haja naye, baada ya pale hawashughulishi. Maana zuhudi tafsiri yake ni kuwa na kile kitu kwanza. Tunaelewana vizuri?
Kile kitu uwe nacho kwanza, kisha kile kitu hakikushughulishi wewe ukaacha kuswali kama alivyoeleza Sheikh Muhammad Idi hapa, ukaacha kufunga mwezi wa Ramadhani, ukaacha kumtaja Mwenyezi Mungu, ukaacha kusoma Qur'ani, ukaacha kukaa itikafu, ukaacha kwenda katika mambo yako ya tarika, ukamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaacha darasa zako. Kitu unacho lakini hakikushughulishi maskini. Huna habari nacho kamwe. Lakini wewe huna kabisa, afu wasema mimi zahidi. Zahidi kwa kutokuwa nacho au zahidi kwa Waislamu jamani, ya mafumu khati, lazima tuelewe tunakwenda wapi. Fa aina tadhhabun, lazima tuelewe tunakwenda wapi jamani. Sio hivi hivi tu zuhudi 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 nini? Hakuna kitu kama hicho. Kwanza umesoma wapi na wewe? Ummahatu kutubil hadithi zinajulikana, ndani yake kuna hadithi chungu zinazohimiza juu ya kutafuta riziki, uchumi, nini nini nini, mambo chungu mzima yako. Hatuna muda wa kueleza hapa. Mambo ya maisha, mambo ya nini, mambo ya nini. Uislamu hujaacha kitu brother. Uislamu umekamilika jamani. Uislamu umekamilika, hauhitaji msaada. Unahitajiwa kufanyiwa kazi basi. Yaliyo ndani ya Qur'ani, mafunzo ya Mtume yafanyiwe kazi. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe tawfik, tujalie katika watu wenye kuzinduka, tuondoke katika hali tulionayo, turudi katika mambo ambayo yaliokuwa makubwa yanaweza kuujenga Uislamu, na tujenge kupatana. Kupatana, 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 kupatana Waislamu. Tukiacha masuala ya kupatana hakuna jambo. Hakuna jambo. Angalia historia ya Uislamu kile ilipokuwa imetokea kutokupatana, na ndio Uislamu ulipopatikana mmomonyoko. Watu walipotoka magharibi, mashariki kwenda magharibi, yani kutoka Iraq kwenda Spain, Andalusi. Alafu baadaye ukatoka watu wenye fitna wakaingiza fitna kwa Waislamu. Wakati huo Waislamu walishakuwa wamekaa vizuri, unapatikana wahandisi, patikana madaktari, patikana wataalamu wa uchumi, kila kitu kipo. Kaonekana watu wataendelea wakatiliwa fitna, wakagombana wenyewe kwa wenyewe. Matokeo yake Uislamu umepotea. Kuna vitabu mpaka leo twavifahamu kwa majina tu, havijawahi kupatikana. Taaluma kama ile imepotea, alafu ikageuzwa kwamba Waislamu hawana kitu, wajinga, hawakusoma. Hatukusoma namna gani? Ni kitu gani kinasababisha sisi tuonekane kwa definition ya kusoma nini? Tukimwambia mtu hakusoma nini, hakusoma. Huyu shekhe hakusoma nini? Maneno makubwa alizungumza Sheikh Muhammad Idi hapa, yamezungumzwa na Al-Hatimi kwamba hakusoma nini? Jiografia. Jiografia si ndio kujua mlima Kilimanjaro na kujua kule kuna nini, kuna nini hiyo. Saa ingine unaweza ukajua hivi hivi, saa ingine. Tunataka definition ya kusoma ni nini. Wewe sema huyu bwana Waislamu hawakusoma sana Kizungu.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Hawakusoma sana Kizungu, sio hawakusoma kabisa. Hawakusoma sana Kizungu. Na ndio maana tunasema tufanye juhudi sasa Waislamu tusome hicho Kizungu kinachosemwa au majiografia ama nini. Na tunaizungumza tafsiri ya Qur'an kila mara kwamba ndani ya Qur'ani kuna ishara ya mambo ya kisayansi ndani ya aya zaidi ya 70. Sasa utaifasiri vipi kama kusoma hiyo geography na chemistry na physics na biology na nini? Lazima usome vitu kama hivyo, wala vinakuwa si vikubwa ukivilinganisha na balagha na miqati, arudhi na nini, vitu vigumu vigumu vile. Ni vitu ukisoma na jiografia kama peremende tu, maskini ya Mungu. Wala hakuna jambo. Sasa Muislamu unashindwaje? Unashindwa vipi Muislamu? Faulun mafailun faulun mafailun. Mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'il, vitu vigumu. Tena unafanya kuimba kabisa. Mufa'alatun mufa'alatun faul. Mufa'alatun mufa'alatun faul. Alwafir hiyo. Tabaraka dhul ula wal kibriya. Unashindwaje kwa mambo ya jiografia kujua tu Mwanza kuna ziwa sijui kitu gani?
Qad faza man salla ala alhabibi sayyidina Muhammad.
Nimepewa nafasi hii, ninaomba Waislamu ikitokea hadhara kama hii hapa Abbasia tusikose kuja. Tuje hapa, tutapata mambo makubwa, tutakuwa tumefuata, tumewatia nguvu wazee wetu na tumetia nguvu hadhara hii, Na tumeuimarisha Uislamu, na kamwe tusikubali kuambiwa hatuja kusoma. Baya sana. Unaambiwa kusoma fasema yeye kweli mimi ndio kusoma. Oh. Jahilu murakab. Challenge chochote bana. Wewe kusoma kitu gani? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.